Asante. Mimi naitwa Mary, nafanya kazi hapo juu. Tuliona tu kama ni moshi mkubwa tu mweusi mweusi. Sasa tule giza likawa limezidi kule international, ikabidi tushuke chini wote. Hasa kinachoendelea huku chini hatukujua ni nini. Tukawa tumetoka nje tu ndio tukaona ni moto, kumbe hatujui chanzo wala nini, tuliona tu ni moto umeenda ukazimishwa, watu wamekuja wengi wengi, wasafiri wote wakatolewa pembeni, kila yani tukakaribia airport nzima tupo nje.
Mm. Mm. Okay, ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 5 kama dakika 5 hivi. Sikuwa na uhakika ila ni mida ya saa 5 5.
Okay, zama.
Moshi ulikuwa ni mwingi.
Mm.
Yaani unaweza tuseme ilienea airport nzima, lakini kule juu si ndio kupo ni mwingi, tuliona ni mwingi huko kushuka huku chini.
Okay.
Ukopo ni mwingi hadi giza paka kama giza fulani hivi.
Aha. Jitihada za kuzima ulichukua takriban muda gani?
Muda nilikuwa pata sina habari ya kusema nianze kuangalia, mimi nilikuwa nawaza tu hapa nitaondoka vipi kwetu sijui. Ila ni tuseme ile saa 5 kwa muda nikaja tena kuangalia saa ilikuwa hapo kama saa 6 na dakika 2 hivi au ngapi.
Mm.
Ndio watu wamekuja wanazimazima, tangu hapo sijaangalia tena muda. Kwa hiyo sijui.
Okay. Okay. Kwa hesabu za haraka ni kwamba
Za haraka haraka kama vile lisali moja hivi.
ndo baadaye walikuja zimamoto ama?
Hilo lisali moja ni moto ulikuwa ushaanza kuzimwa. Yaani zimamoto walikuja kama dakika 20 wakati tumeona ule moshi.
Mhm. Okay.
Sasa sijaelewa ni walichukua muda gani kuzima au muda gani kufika, sikuangalia hilo.
Mm. Okay, na tunaambiwa kwamba moto ulizima mara ya kwanza alafu ukawaka tena kwa mara nyingine. Hii iko vipi?
Muda huo moto ulivyoanza, mimi kwa kweli mimi ni muoga tena sana.
Mm.
Nilivyoona tu vile watu kule wamefukuzwa fukuzwa, mimi nikasogea huku mbali kidogo. Walivyoenda mara ya kwanza hatukuambiwa chochote, mara ya pili pia, ila tukaona tu ni nini gari la zimamoto jingine limefika, hata hatukuelewa kama yenyewe ilienda kuzimisha kwa sababu sisi tumekaa huku muda mrefu sana.